Hello Movi, mtazamaji wa Global TV Online. I hope you're good. I hope uko poa kabisa. Karibu tena. This is Sheshe Urban na karibu kwenye Stories za Town. Of course, nakumbuka tulikuletea story kwamba Vanessa Mdee amevalishwa pete and yeah, ameconfirm haya masuala yote kwa kupitia ukurasa wake Instagram. Ameandika ujumbe fulani hivi ambao of course ni ujumbe mrefu sana, na amemwandikia mpenzi wake ama fiance wake Rotimi na kumwambia kwamba ni mtu ambaye kwa muda mrefu sana amekuwa akiona kwamba yeye ni mume wake, and it only took her 2 days kujua kwamba Rotimi ndo mwanaume ambaye atakuwa naye kwenye ndoa, yani ndo atakuja kuwa mume wake. Kwenye ujumbe alioandika Vanessa Mdee, nikikudukulia sehemu chache kwa sababu ni ujumbe ambao ni mrefu sana, anaanza na kusema, "The answer is yes. A year and a half ago, the world laughed at me when I said I knew you were my husband, only days after spending time with you. I didn't blame them. After all, it is uncommon and acceptable feeling when you meet your soulmate. Also, they'll meet the V who had no plans to be married. On my third birthday, my plans for the years has to come were on different from where we are now. But God loves when we're making plans. Jeremiah chapter 25th, verse 12, verse 11. For I know the plans I have for you. They are plans for good and not for disaster, to give you future and hope. Honestly, my future was feeling bleak, and I was losing hope in what I thought was a perfect plan, and then I met you." Hayo ni baadhi ya maneno ambayo ameandika Vanessa Mdee akimaanisha kwamba watu walikuwa wanamcheka ama dunia ilikuwa inamuona ni mtu wa ajabu sana, wakati anasema kwamba Rotimi ndo mwanaume ambaye anataka kuwa naye kwenye mahusiano, mwanaume ambaye anataka kuwa naye kwenye ndoa, baada ya kukutana naye kwa muda mchache tu. Yaani imagine mtu unakutana naye for 2 days afu unasema ndo atakuja kuwa mume wangu, wakati we know Vanessa Mdee amekuwa kwenye mahusiano JUX for the long time na hatujamsikia akisema maneno kama hayo. Na amesema dunia ilikuwa inamcheka, yani watu walikuwa wanamuona ni wa ajabu na wanamshangaa, lakini walikuwa hawajui ni kwa sababu gani anasema hivyo. And yet walikuwa na plans nyingi, lakini Mungu pia alikuwa na plans zake, akaweka na verse pia Biblia pale. Lakini anasema future yake ilikuwa alikuwa ana lose hope, lakini alikuwa ana lose hope kwa kitu ambacho alikuwa anakiita ni perfect plan, lakini akakutana na Rotimi ambaye amebadilisha vitu vingi sana kwenye fikra, lakini pia na maisha yake. Amtaja sana Mungu na kumshukuru Mungu kwa mahusiano hayo, and of course sisi tutayatakia tu maandalizi mema and everything watakavyokuwa endelea kukifanya. Lakini kabla sijamaliza, kuna ujumbe kwenye huo ujumbe kuna sehemu ambapo Vanessa Mdee amepaongea and siwezi acha kukusomea. Sehemu ameandika, "The answer is yes. Yes to my best friend, yes to my soulmate, yes to the love of my life. How you located me this time and loved me in ways only you could is a testament of God's divine order of things and favor and grace. And suddenly it all makes sense." Vanessa Mdee amemalizia kwa kusema hayo maneno na kumaanisha kwamba ataendelea kusema yes kwa Rotimi milele na milele, hata kama itajitokeza tena na tena na tena, kwa sababu yeye ni mwanaume ambaye amemchagua na anaona ndio mwanaume ambaye anaweza akasema yes to. Amesema kwa jinsi anavyompenda Rotimi ni testimony ama ni ushahidi mkubwa wa baraka na favor za Mwenyezi Mungu. So all in all, tuendelee kuwatakia kila heri, kila baraka. Vanessa Mdee, we expecting you. Your wedding maybe will be soon. Labda utakuja Tanzania umtambulishe, uje ukweni, utoe mbuzi nini pale kwa Wapare and stuff like that. Anyway, tunakutakia kila la heri, and sisi kama Global we are happy to see you happy, and always endelea kumtanguliza Mungu in everything you do. I'm signing out. My name is Trisha Urban. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram, always Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari. Until next time, bye bye.
Daje Saloon inawakaribisha watu wote kwenye msimu huu wa Christmas na mwaka mpya. Tunatoa huduma za kupamba maharusi, kukodisha na kuuza magauni kwa maharusi, duka la urembo kwa maharusi, mapambo kwa ajili ya ukumbi wa harusi, sherehe, hata misiba. Pia Daje School of Hair Dressing and Decoration inawakaribisha wanafunzi wote wanaotaka kujifunza urembo wa ngozi na nywele, kupamba maharusi na kompyuta. Kwa muhula wa masomo Unaoanza hivi karibuni. Tunapokea wanafunzi kutoka mikoa yote na huduma ya hostel inapatikana kwa bei nafuu. Tupigie kupitia 0713448899. Daji Saloon inawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Nyote mnakaribishwa.